Hatua hiyo ya shirika la posta ya kuongeza bei za kutuma barua imetajwa na wasimamizi wa shirika hilo kama njia moja ya kuhakikisha kwamba shirika hilo linaweza kujiendeleza kibiashara. Na ikiwa ni huduma ambayo inaonekana kusahaulika kwa ujio wa teknolojia, baadhi ya wakazi tuliozungumza nao wakionekana kukubaliana na dhana hii, wakisema kwamba hawajatumia huduma hiyo kwa muda sasa.
Sahii ni either email ama unatumia simu WhatsApp ama kitu tu, they are digital means sahii za kutumia, sio kila saa kushinda ukimeleta barua.
Kuwepo na teknolojia kama kutuma barua pepe, mifumo mipya ya kutumia ujumbe kutumia simu kama WhatsApp zikionekana kuchangia kwa pakubwa Wakenya kutotumia mfumo huo wa kitamaduni wa kutuma barua.
Nimeshaitumia posta hapo kitambo, lakini kwa saa hii juu simu zimekuja, tunatumia simu ndio is more effective.
Hizo parcels, kuna hizi mambo ya Wells Fargo, mambo ya G4S imekuwa more effective. Ukituma na hiyo unaweza pata kwa siku hiyo kitu umetumana inaweza fika within a day, but ukituma na posta unaweza pata huwezi fika kwa hiyo siku ulikuwa unataka. Kwa hivyo ikakuwa more quick. Hiyo ikakuwa ndio njia mzuri kuliko hiyo mambo nini ya posta.
Kulingana na takwimu za hivi karibuni za Posta Kenya, idadi ya barua zilizotumwa nchini ilishuka kutoka 231,851 hadi 231,506 ikilinganishwa na mwaka jana. Hata hivyo, kiwango cha barua kutoka nje ya nchi kiliongezeka kutoka asilimia 7.4 hadi asilimia 14. Inabaki kuonekana ni vipi huduma hii itaweza kustahimili mawimbi yanayotokana na uboreshaji wa kiteknolojia. Faith Ndeto, Undugu TV.